Uchunguzi wa maiti uliofanywa wa miili ya watu watatu waliopatikana wameuawa katika makazi ya serikali eneo la Jogoo, kaunti ya Nairobi, umeibua utata zaidi. Uchunguzi huo umeonyesha kwamba mama na mwanawe walifariki kutokana na ukosefu wa hewa ya oksijeni, huku mwanaume akifariki kwa hewa sumu ya carbon monoxide. Hata hivyo, wote walikuwa na majeraha madogo madogo.
Familia za marehemu ilikusanyika hapa kwa hamu na ghamu wakisubiri kujua kiini cha mauaji ya wapendwa wao, na ni fika kuwa itawalazimu maafisa uchunguzi wa jinai kuwajibika zaidi kuchunguza kisa cha mauaji ya familia hii, kwani uchunguzi wa maiti umefungua ukurasa mpya.
So for the boy, there were injuries on the neck and on the face, and he had what is called cyanosis, which indicates that there was no oxygen in the body when he died. So I concluded that the boy died because of what is called smothering. I think it was a hand or some clothes was placed on the mouth and nose to deny him oxygen. Same as the mother,
Utafiti huo umeonyesha kuwa marehemu Charity Kemboi alijaribu kujitetea ndiposa kukawa na majeraha katika mkono wake, kuashiria aliuinua kujikinga au kumkinga mtoto. Aidha, kizungumkuti ni kwa mwanaume aliyefia katika nyumba hiyo.
because when I look at the body, there was a what you call cherry red discoloration of tissues. This discoloration, we usually find it when someone died because of carbon monoxide poisoning. So what actually killed this gentleman was a carbon monoxide poisoning. The boy and the mother looked like they died earlier than the gentleman. Reason being that there was an advanced level of decomposition on the bodies. However, when I look at the gentleman, the body was fairly fresh, meaning that probably he died, say, a day after the others.
Maafisa wa polisi wamefunga nyumba ya marehemu Charity Kemboi ambapo miili ya watatu hao ilipatikana hadi pale uchunguzi utakapokamilika.
They were just superficial incised wounds, very superficial to cause any death. So when you see superficial wounds like that, what comes to my mind is, were they self-inflicted or were they inflicted by someone who was trying to get information from him?
Fatma Bugu, NTV.